الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mungu aongeze kheri. Dokta, mimi sasa cha dokta kama hajamaliza kwa mwaka wa mwisho, lakini ni katika kuwa optimistic na tafaul, na pia ni katika mental health pia. Inshallah takuja kwa dokta inshallah. Inshallah. Hii topic ambayo kwamba amezungumza ndugu yetu ni topic muhimu. Kama alivyosema pioneers ambao kwamba sisi tunaona leo pengine ni WHO. Uislamu si Uislamu tu, yani dini Allah Subhanahu wa Ta'ala kuanzia alete dini, na si Uislamu kwa njia ya Mtume kuanzia dini zilizopita pia zote zile kuja kuonyesha umuhimu wa mental health. Pengine tu amesema WHO, sisi nafikiri kuna World Mental Health Day, sio? Tarehe ngapi? 10th October, sio? Ni watu kuanzia 92 nafikiri juzi. Yaani yeye tayari kuonyesha kwa wao wameanza lini? Miaka 30 haifiki. Yaani tangu walipe umuhimu ile jambo. Uislamu 1400 years ago na kabla na kabla. Na ametaja zile 5 principles za Uislamu ama 5 objectives za Uislamu. Ya kwanza kwa ni hifdhu din, yani kuiprotect ile ama kuwa katika malengo ya dini ya Uislamu ni mtu kuhifadhi dini yenyewe, kwa sababu kwa kuhifadhi dini ndio mengine yatahifadhika. Ya pili akataja hifdhu nafs, maisha vile zinavyotajwa ndio kulingana vile umuhimu zaidi, kwa sababu ikiwa nafsi hakuna, dini haina maana. Baada ya nafsi moja kwa moja ni kuhifadhi nini? Akili, kwa sababu akili haiwezi kupatikana mpaka kupatikana uhai. Ikiwa hakuna uhai, akili haina. Kwa hivyo kupatikana uhai, kitu muhimu katika ule mwili wako kuhifadhi ni akili yako. Japokuwa sisi yani ki tazkia kuna kuona nikwambia binadamu ana compose of ile physical, ule mwili wake, jismu yake, kisha kuna na akili, kisha kuna na moyo, roho. Japokuwa wengine wanasema roho na qalb na aql na nafsi pamoja na ikhtilafu, lakini kuna health, yani health au akili ambapo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo khitabu yake, yani Mungu anaposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam, ya ayyuhalladhina amanu, yani zile khitabat, yani Allah speeches za Mungu anazozi direct zinadirectiwa kwa akili, ndio utaona imekuja pale, utaona kisha baadaye hizi zinakupa guideline. Ukiona ruling katika mfano kitu fulani haram, kitu fulani halal, inarudi pale katika hizi 5 objectives. Kwa mfano ridda haifai, sio? Yarudi katika hifdhi din. Kuua binadamu haramu, yarudi hifdhi nafsi. Kutumia madawa ya kulevya haifai kwa sababu zinaharibu nini? Akili yako, na mengine na mengine. Kwa sababu akili lau waangalia, kuna mtu mwenye mwandazimu, bila shaka wengi tumepita madrasa, mtu mwandazimu ambaye swali you exist, sio? Anao nafsi, lakini haambiwi kuswali, haambiwi funga, wala akifanya kitu haambiwi kuwa ni yeye, yani kuwa anapata dhambi kwa kufanya kile kitu, japokuwa anadhamini. Kwa mfano kwa mtoto mdogo au mwandazimu amevunja kitu changu, yule guardian wake atanilipa mimi, lakini hapati dhambi kwa kufanya kile kitu. Tofauti khitab alwad'i na khitab taklif. Ala kulli hal, ile akili Allah Subhanahu wa Ta'ala ameipa kipaumbele sana, lakini kinyume sisi maisha yetu ya leo, yani tunapatia umuhimu vitu vingine kuliko akili na moyo. Leo ukisikia mtu pengine ana threat ya katika kitu katika kiwili wake kupatikana na danger fulani, yuko tayari kufanya cost any cost a protect kile kiungo chake. Lakini leo mwambie wewe moyo wako vile tabia zako unapokwenda unaonyesha una kiburi, nenda tafute time kidogo tu usome kitu fulani, ama utafute shekhe akwambie tatizo lako nini, mtu hajali. Ama una hasad wewe, ama na haya ni maradhi ambayo yako, na kisha haya ndio kisha pelekea wewe kuwa huna mental health, kwa sababu wewe ikiwa tayari moyo wako si msafi, akili yako haiwezi kuwa safi. Na kuonyesha muhimu Mungu Subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Na shekhe wetu Abubakar atuambia Na ile kusema Kiarabu wasema al-aqlu salim fi al-jism salim, yani kwa akili ilo yani nzuri katika yeye amebadilisha, amesema kwa sababu mara nyingine huwa mtu kiwiliwili chake hakikusalimika, lakini bado ukaona ni creative, ni innovative, yani ana ideas yaleta, pamoja na kwa yeye kiwiliwili chake pengine ni kiwete, lakini akili yake iko. Kwa hivyo hatuangalii mwili, japokuwa ni muhimu mtu kuhifadhi mwili wake, ataweza kucheza big role, lakini main ni kwa wewe na akili yako iko sawa sawa. Na Uislamu katika kuonyesha kupatia wewe kwa kitu cha kwanza katika arkanul iman, rukni ya mwisho katika arkanul iman nasema al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala.
Khairi.
Yani akwambia wewe ukishajua kwa mimi mwanzo, ukishakuwa wewe una connection kwa jua mimi nimeumbwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anything that happens in this life ni kwa haitoki katika kudra ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliposema Chamran kwa la yakthur hammuk ma qadr yakun, kabla Sheikh alisema haya anasema law walim wa kayf, yani law ni Kiswahili law, yani law ingekuwa, yani wewe mpata na jambo law ingekuwa hivi, au lim, kwa nini haikuwa ndio sisi tunaulizwa nao tena na majaliwa ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaif, ilikuwaje ikawa hivi? Haya hizi lafzi tatu nazopana nazo ni qaul bil hamaq, ni mtu stupid ndio kwamba yajiuliza maswali haya kwa majaliwa ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya'tarid ala Allah alladhi khalaq. Wewe wankoshe Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usimkoshe Mungu katika utendaji wake, lakini wewe you have the right, kama Hamza alivyosema, ku question anything. Unaambiwa mfano Uislamu wasema mwanamke avae hijabu sampuli fulani, au mwanamke katika Uislamu asemekana hivi, wewe huquestion kwa nini Mungu asema hivi, lakini mimi sijaelewa wisdom yake kwa mfano, japokuwa si lazima katika Uislamu wewe u understand the wisdom behind any ruling kama command Mungu amekupatia, lakini behind any command Mungu ametupatia ndani yake kuna wisdom. Lakini sisi Waislamu ama binadamu kwa jumla, we run ile kwa material things, yani ukiona kitu kweli, yani wisdom umeiona ina faida kwa wewe, utaona mtu mara moja, lakini ukiambiwa tu wisdom haijakudhihirikia, lakini ni amri ya Mungu, si rahisi sisi kufanya ile istislam. Maana ile Uislamu wetu, maana Uislamu nini? Ni inqiyad, hatuendi katika ile maamrisho ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana ukiambiwa wewe kunywa maji kwa kusimama haipendezi katika Uislamu, ni ukanda wa sunna. Lakini ikija sasa kuambia ukinywa maji kwa kusimama una hatari kadha na kadha na kadha, utawacha uache kunywa maji kusimama. Ukiambiwa ukilala upande kadhaa maisha yako yatapata hatari kadhaa, moja kwa moja utaona mtu, yani wewe kwa na Mungu anapokuambia Mungu afahasibtum annama khalaqnakum abatha, Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye kitu for nothing, for no reason. Behind anything Mungu anachokuambia ndani yake kuna hikma fulani amekusudia. Kwa hivyo ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kitu, wewe kitu cha kwanza uwe na connection na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio billah an tarda bima qaddara Allah lak Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio first stage ya kuhifadhi yani akili yako na mental health yako kwa iwe katika fitra salima kama wanavyosema. Na wengine fitra zao sio salima. Na katika hadith na katika Qur'an ziko aya na hadithi nyingi za kuonyesha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ajaribu zungumza na akili yako kwa wewe uko observe, yani usiwe affected mentally. Kitu cha kwanza pengine kwa mfano tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema ya ghulam, ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi afwan, ya ghulam inni uallimuka kalimat ihfazillah yahfazka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume amwambia kijana kwa mimi nakufundisha maneno, yani haya maneno nakwambia kwa muhifadhi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu atakuhifadhi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kumhifadhi Mungu maana yake ni ku observe his commands. Anakuambia hapo fanya fanya, hapo usifanye usifanye. Akwambia tena Mtume ihfadhillah tajidhu tijahak, wewe observe command za Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utampata Mungu on your side katika any case. Yani wewe ikiwa wewe uko katika straight line, ukipatikana tatizo lolote Mungu atakutolea njia. Kisha asema idha sa'alta fas'alillah, unapoomba unapotaka kitu utamwomba nani? Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa idha sta'anta fasta'in billah. Muhimu shahid nitakuja katika wa'lam anna al-umma, watu wote, si watu bali creations zote, malaika, jini, insi, hayawani wote, lau watataka kukunufaisha wewe kwa kitu na Mungu hajajalia, hawezi kukufaa. Na opposite yake, lau wote watataka kukudhuru na Mungu hajakuandikia udhurike. Kwa hivyo hii tayari kwamba kwa wewe worry less, usibebe hamu kwa mbona huwa nifangia kitu kadhaa, huwa nifangia hivi, ukajipa wewe crisis, yani katika bongo lako kwa waze kuwari kwa itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Wewe madamu wajua mimi ihfadhillah, nimeshamhifadhi Mungu subhanahu wa ta'ala, mimi sijamkosea mtu. Hao mengine yote utakofanya haijatoka kwenye kadari ya Mungu, haitoki. Lau litakuwa utakuja kwenye nguzo ya pili ya kwamba itakufanya wewe mwanzo. Point ya kwanza nazungumza ni kwa uhusiano wako na kadari ya Mungu subhanahu wa ta'ala strong. Point ya pili, unapatikana na shida imekupata, mfano wewe imani iko strong, waamini hakuna kitu isipokuwa ni kadari ya Mungu subhanahu wa ta'ala, imekupata lile jambo, taamali lako wewe kama Muislamu athabat wala ma anta alayhi min sunnati billah, yani wewe una connection na Mungu mzuri, isiwe sababu wewe kupatikana na azma ama crisis kwa wewe kutoka katika line ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Sema mimi nasimama nakuwa na istiqama, ina siratal mustaqim, lakini bado matatizo kwa huku kwa huku, tayari ukaanza kujisu kwa kile fadhali tofauti, yani pengine fulani iko hivi, fulani iko hivi. Uwe na thabati, uwe na simamo, sio katika ile imani yako billah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu, as-sabr. Ushakuwa na thabati, waendelea katika good connection na Mungu subhanahu wa ta'ala. Sabr kwa wewe, Mtume amekwambia ajaban li amri al-mu'min, yani mu'min, yani jambo lake lastaajabisha, mambo yake yote ni khair. In asabathu sarra, ikikupata jambo zuri likikupata, umepasi, mashallah, umepata mtoto, umefungukiwa katika biashara yako, utafurahi, sio? Utashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wala in shakartum la azidannakum. Tayari hapo katika kuna Mtume akwambia usighurike tayari, yani wewe maana katika kughurika pia ni katika kukosa mental health.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani ukighurika tayari usipomshukuru Mungu subhanahu wa ta'ala, ukiona kwa ile achievement it's from your efforts, tayari ushapata tayari kwa shida, huna mental health. Jambo la pili, Mtume asema idha asabathu dharra, ikikupata baya, sabar, kwa wewe utaendelea katika subra, utajua mimi hii jambo la Mungu subhanahu wa ta'ala amenijalia, utasubiri.
Sallallahu alaihi
Mungu asema wasabirina fil ba'sa'i wadh-dharra wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun.
wasallam.
Kwa hivyo muumini mambo yake yote ni kheri, kimpata zuri ni kheri, kimpata baya ni kheri. Tena tukizungumza katika ujue kwa kila ukiwa na connection na Mungu, kwa wewe usiwe na wani hii matatizo yanayopata duniani itakuja kuisha. Faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Kwa hakika yule ambaye kwamba afaa kuwari yule ambaye kwamba yuko katika dhalal na hajui future yake itakuwa vipi. Lakini wewe kwanza ukiwa na imani kwa mimi niwe na matatizo yote, hii maisha duniani kesho kesho kutwa mimi nitaondoka. Kwa hivyo hata kama ni maskini, sina, sijapata mke, sijapata watoto, ni lifetime kwamba ina wapi, ina full stop mwisho wake. Lakini ikiwa wewe hali yako akhera kule ambao hakuna full stop, hakuna full stop akhera, kuna full stop. Ima ni janna khalidina fiha abada, ama ni nar pia milele, ima ni moto milele ama. Kwa hivyo wewe you have to worry kule mimi nitakuwa wapi. Ikiwa wewe hamu yako yote ni mimi hapa duniani, mimi mbona sina hivi, mbona sina hivi, utakuwa wewe. Jambo la tatu la kuobserve wewe, yani kukuhifadhi usiingie katika shida na mental health yako, ni kwa wewe uwe na muruna, flexibility katika kuamiliana na mambo. Yani Mungu akwambia wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa, kwa mfano life example, sitaki kumtaja mtu, lakini kwa mfano mtu amaliza high school, sawa, ama amaliza medicine, ashafanya internship, sio nasikia ni kazi mtu mpaka kupata kuandikwa kazi ni sio ni tabu, mpaka Maana ambapo kweli kuna shortage ya madaktari, lakini serikali haitaki kuandika madaktari kazi.
هو خير لكم.
Ama maliza form 4 uko 2-3 years watafuta university unataka wewe hupati. Kwa wingi kijana awe ni msichana ataingia katika stress, sio? Pengine kweli amependa ile kusoma medicine, amependa kusoma engineering, ampenda, lakini ukija kusoma katika Mungu akwambia uwe na flexibility, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa. Ukiangalia aya kama hii, kwa mimi huweza pengine naweza kupenda kitu ikawa si kheri yangu mimi, na pengine naweza kuchukia kitu ikawa ndio kheri yangu mimi. Ukisoma aya hii na wewe umeingia katika stress kama hii, roho yako itakuwa inatminana ama itakuwa inatminana? Akili yako itatulia, haitatulia? Kwa sababu wewe wajua at the end mimi Mungu ndo anajua what is good for me, na hiyo itakupatia wewe pia uwezo kuweza kuchange direction yako. Lakini ikiwa huna flexibility, waona hapa hupati, utakaa mwaka kama watoto watano wasubiri kusoma medicine tu na hujapata. At the end ukosa medicine na mengine hukupata, na afya yako ya kiakili imezoroteka. Umefahamiana? Kwa hivyo point muhimu ili katika mambo yote, katika kuoa, si katika kusoma, yani wasubiri, yani ukuwa wewe pengine kuoa si kheri kwako, si lazima kuoa iwe ni kheri. Unaweza kuoa pengine yule msichana unamtaka, umemwambia babako, wamwona msichana mzuri, kwa mambo pengine leo ungeamua ule, la samaha Allah, pengine mwanamke mzuri, si kwa ni mbaya, lakini wewe na yeye pengine singekuwa kheri. Ama wewe msichana unamtaka mwanamume, wamtaka wamtaka wamtaka, babako nyumbani kwako stress, huli hulali, wewe ni simu tu, mamako kuzungumzisha, unataka kula sitaki, mpaka apate alsa na magesi. Iko hakuna, yaani hatuna flexibility katika decision zetu. Si makosa penda, lakini ujue na Mungu naye akutakia jambo fulani. Ikiwa mimi jambo ni kheri, kama mtu anambia swali istikhara, na swali sijaona kitu, alikwambia swali istikhara lazima uone kitu nani? Kwa haki watu swali istikhara, sijaona kitu, lakini si lazima, si sharti. Istikhara ni mtu asali rakaa mbili. Kuna aina nyingi istikhara. Mtu anataka kumwomba Mungu dua, inaweza kuwa istikhara. Ya Rabbi, jambo hili kama ni kheri langu nisaidishie, kama si kheri yangu nipe kheri ambayo ni kheri. Dua pekee yake tayari ni istikhara. Na kuna istikhara kwa usali rakaa mbili, sunna Mtume aliyofundisha masahaba katika hadithi tunasahau, yani hakutufundisha jambo kama alivyotufundisha.
Sallallahu alaihi wasallam. Istikhara.
Yani kila yani istikhara hii Mtume kwa si lazima wafundisha katika kuswali, lakini amefundisha kwa jambo lenu lolote lifungamanisheni na Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu
Kwa hivyo ikiwa wewe umeswali istikhara, sign yani jambo hili kwa kusema ni kwa lile jambo ikiwa ni kheri yako, basi utaona mambo yamekuwa sahali.
Rahisi.
Ikiwa si kheri yako, utaona huko fundo, ukitoka fundo hili ukaa wiki mbili katika fundo hili, babako kwa hataki malizana naye, nyanyako hataki. Umetoka huku ukaingia mzigo mwingine, mara yeye mwenyewe ampatikana na kumbe ana mtoto mwingine, la samahani, kutoka shimo hili ukaingia shimo hili. Wala istikhara, istikhara, wala istikhara. Si khair, asa an takrahu shay'an wa huwa khair, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa shar lahu.
Sharra
Kwa hivyo hii ni principle muhimu katika wewe kuhifadhi yani
kudhibiti.
state yako, yani kwa wewe uwe katika sober state, kwa uko sawa. Mimi jambo lolote ninalotaka at the end, yani Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii mambo haya yani sisi si masala masomo peke yake wala katika kazi, katika nyumbani kwetu, manyumbani kwetu, yani kuna mambo mengi ambayo kwamba tu affect sisi, yani afali zetu tufanya sisi tu affected mentally. Mtu anaweza usinotice sasa, lakini baadaye ikaja ikakuwa affected yani. Jambo lingine, point nyingine muhimu katika ambayo Uislamu unatufundisha ili uhifadhi mental health yako ni atafaul. Pamoja kwa wewe kwanza uwe na flexibility, tumesema kwanza, tulisema uwe na good connection na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili tukasema uwe na thabati. Tatu, uwe na subra inapopatikana na jambo. Nne, uwe na flexibility. Tano, ujue yani wewe uwe ni mtu optimistic. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yuhibbu tafaul.
Sallallahu
Mtume alikuwa alipokwenda katika vita vya Badr, akawaambia masahaba wake, huwa atakufa hapa, Abu Jahl atauliwa hapa, Utba atakufa hapa. Ile nini wafikiri? Okay, enda katika vita jeshi lako waambia what are you building katika ile jeshi?
Ama waambie nyinyi, Mtume aliuliza katika maswali aliuliza, Mtume aliuliza how many are we katika ile jeshi? Sahaba akamwambia 313.
13.
Na kusema 13 yani 300 wa bid'ata ashar, yani 310 plus kitu something, yani 3 ama 4 kama hivyo, sababu huwezi kusema ni kwa nini, yani kwa sababu yani wakati ule hesabu ilikuwa si kama exact, yani almuhim walisema hivyo, wengine wanasema 13 14. Mtume akajibu nini?
Sallallahu alaihi wasallam.
Adadukum ka'adadi jeshi Talut, yani nyinyi hii namba yenu imefanana na namba ya kama Suratul Baqara juzu ya pili peji ya mwisho nafikiri, sio? Falamma fasala Talut bil junudi qala inna Allaha mubtaliikum binahari faman shariba minhu fa innahu minni man lam yashrabhu, sio? Faman shariba minhu falaysa minni, afwan, waman lam yashrabhu. Almuhim wale waliosimama na msimamo na Talut ni watu walikuwa 313. Kwa hivyo kaambia ikiwa wale 313 wameshinda, basi 313 pia mtafanya nini? Hii nini? Ni kuwafanya watu wawe optimistic, tafaul. Kwa hivyo wewe ukiwa wewe una tabia ya tafaul, ikiwa jambo lolote sema inshallah basi utakuwa na, lakini kwa wewe tabia yako ni tashaum, kinyume cha tafaul ni tashaum. Kila unachokiona basi namuona yule ankuja, basi mimi nitakuwa mambo yangu si mazuri. Mimi naona kitu fulani basi itakuwa pengine si vizuri. Yaani wewe kwa faa uwe na positive thinking katika kila jambo unalofanya wewe. Almuhim, jambo mambo ni mingi, lakini katika pia moja ametaja kuwa mtu masala ya ku reach out haya katika Uislamu. Ustadh Muhammad Mukhtar amezungumza hapa silatur rahim, haya ni masala reach out. Wallahi kuna watu pengine shida yake ni mtu azungumze naye tu, ataka mtu azungumze naye tu, lakini sisi tunakaa Instagram, Facebook, Twitter, so, watu ambao na imekuwa kisha imeleta nini? Imeleta nini effect yake kwa kuna kuzungumza? Imeleta mtu anything katika maisha yake atafuta ushauri wapi? Social media. Wengine mpaka kufika hadhi ya kushauri mama zao. Kuna mmoja sitaki sijui kama mmeona na post asema kila akishika mamangu simu yake naona yeye na mume wangu delete message deleted, message deleted. Sasa point yake amaanisha nini? Mamangu yeye ashafasiri tayari kwa mamangu anchongoza mume wangu. Amepost kabisa mtu amshuku mamake na ana nini ambapo kwamba pengine anaweza kusema ni 100% amshika ni naona message deleted. Sasa sisi tuambiwa katika Uislamu tena mpe ndugu yako udhuru ngapi? Huyu ndugu yako katika Uislamu kwa mamako utampa udhuru ngapi? Huyu ndugu yako Muislamu mpe udhuru ngapi? Yaani amfanya jambo pengine ilikuwa ni hivi, pengine ilikuwa ni hivi, pengine ilikuwa ni hivi. Mamako afaa kumpa udhuru ngapi?
Alfu alfu.
70,000. Yaani wewe hukufikiria lolote isipokuwa ni hilo. Hebu tujaribu kumpa udhuru. Udhuru ya kwanza itakuwa nini? Pengine inaweza kuwa nini? Jaribu sisi.
Eleza kasoro za yule mtoto wake,
Advice.
Aeleza.
umweleze yule mume kasoro za mtoto wake,
Asema pengine yule mama azungumza na mume wake, mume wa mtoto wake, amweleze zile kasoro. Sasa hataki zile message mtoto wake aone, atasikia vibaya, atafurahia.
Sikia vibaya.
Nyingine na udhuru nyingine.
omba pesa.
Pengine ampangia surprise mke wake birthday party, hataki ajue.
Wewe.
Ha? Shida ni hatuna positive thinking sisi. Husnul dhann tu. Ya alladhina amanu ijtanibu kathiran inna ba'da dhanni, na hii dhana mbaya ni ndio jambo kubwa katika kuaffect mental health yako.
Nadhan. Yes.
Kwa hiyo dhana yako kila kitu ni dhana mbaya, dhana mbaya, dhana mbaya.
Bye.
Kwa hivyo udhuru inaweza kuwa many things, inaweza kuwa yule mama amfanya hakutaka mtoto wake aone, si lazima kuwa wazungumza wa flat ama wazungumza flat ama apartment. Sawa? Yaani kuna mambo mengi yanawezekana kufanya. Shida sasa utaona mtu anapatikana na shida katika maisha yake ya ndoa ama na mtoto wake, mahali kama mtoto apatikana lolote, mahali pa kwenda kumwaga ile ni yake ni social media. Leo ingekuwa sisi tuna one on one, yani tuulizana hali, mbona alivyosema Dr. Imran, umeona Hilal anakuja leo hana suti yake, what's wrong? Yani kuna kitu gani?
Pengine wallahi, angalia mfano sisi wasichana tunazungumza kuhusu wanawake. Hamjawahi ku notice mfano mwanamke kila siku jilbab hijab kwa mfano, eh? Suddenly amewacha kila kitu. Iko hakuna? Do you kwa moja kwa moja waenda kumcriticize ama usha kwenda ku make approach kwa kitu gani, what happened mpaka ukawacha hijab? Sisi first thing ni ku criticize. Ashartadi yule, ama ashakuwa kadhaa, ama ashakuwa kadhaa. Ndio maisha yetu tunavyoishi, hatuna ile reach out kumfuata. Pengine mtu ukimfuata utaona wengine na huku pengine inaweza kutokea. Kuna wakati nakumbuka swali lilikuja, mtu auliza, mimi na jirani yangu amertadi, nimpe maji nisimpe maji? Sawa, ni masala ya kifikhi. Sawa. Je, ukiwa na udhu watakutawadhi ile maji akahitajia mtu ambaye kwamba utawadhi ama umpatie yule mtu ambaye mtu afaa kumpa ama afai kumpatia. Masala yasema ikiwa ni mtu ni Muislamu ama ni hayawani ambaye kwamba ana heshima. Heshima manake si hayawani ambaye kwamba si khinzir wala si kalb aqur, yani si nguruwe wala si mbwa mwenye kudhuru watu. Hawa wafaa kuwapatia, usifanye tayammum.
Lazima.
Hapo usitawadhi ufanye nini? Tayammum, maji umpatie. Ikiwa maji yale mbuzi ataka umpatie. Ikiwa Muislamu mwenzako kafiri lakini si kafiri harbi, umpatie ile maji. Kwa hivyo hapa mwisho akaja kusema kwa ikiwa mtu ni murtad
Si lazima.
usimpe, lakini haikusema si haramu, ni haramu kumpa. Tufahamiana? Sasa wewe lazima any judgment ama any decision unayofanya lazima ufikirie effect zake itakuwa nini baada yake. Sisi ikiwa mtu amertadi, la samaha Allah, tukikata ule uhusiano, yani percent kubwa ni kwa yule mtu atarudi tena kwetu, ama ndo watapata na wengine kumwambia sisi ndio sisi tutakupokea tena. Ulimwengu wa sasa, kama mmesikia story ya msichana Saudia, tunaona msichana na almuhimu something inaanza F jina lake nafikiri, familia yake very decent family, innocent family, amesema amekwenda ametafuta refuge ni Canada, sijui ni wapi.
Waqud.
Sasa ikiwa sisi ile, sisemi ile family kwa specific, nasema general, wewe ukimkata atapata kwengine kukaribishwa, ndio atarudi tena kwako, arudi tena.
Masha.
Kwa hivyo best way ni wewe pamoja na kwa umechukia ile kurtadi wake, wewe ile kurtadi haijakupendeza, lakini wewe you are thinking how mimi nitam get back huyu mtu, how will I win him back? Sisi hatuja kuua watu wala kutolea watu hukumu kwa ni kafir na si kafir. Sisi mashruu ya ummat Muhammad ni inqadhu ma yumkinu inqadhu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mashruu ya mtume ni kuokoa watu wasiende motoni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio utaona wakati vita vya Khaybar akamwambia Sayyidina Ali nini? Sayyidina Ali ambaye nitaua watu wangapi? Muhimu akamwambia la yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min.
Hamuri.
Hakumwambia Sayyidina Ali kwa wewe kile ukiweza kuua ua. Akamwambia kile ukiongoza mmoja ni bora kwako kuliko, sababu yeye alikuwa na jeneza la Yahudi la pita, akasimama na kusikitika.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wale wengine wakashangaa masahaba, yeye kwa sababu ile project yake haikuwa bado, yaani ile jambo ni kinyume na project yake yeye.
Complete.
Yule mtu amekwenda wapi? Motoni akifa katika Uyahudi. Kwa sitaki kurefusha, lakini muhimu ni kufahamu kuwa hii masala ya mental health katika Uislamu iko. Pengine sisi ni jambo mtusamee, pengine kama preparation kwa si sababu topic pia sisi tumpata jana jioni, sababu pengine si kwa ati tulalamika, lakini ukiona pengine mbona wazungumza sisi si yale tunatarajia, yale tuwafikia ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Mr. Zakaria hapa, Dr. Zakaria naona niangalia, usilie wewe, lakini namaanisha ni vizuri sitapenda topic zikiwa kutoka kwenu, kwa sababu ninyi ndio mwajua yale yaliyoko hapa. Amezungumza alhamdulillah masala ya birrul walidain na silatu rahim kama ilivyokuja kwenye ile list ya topics zilizolistiwa. Nimezungumza masala ya gender, masala ya mental health na mengine yale yalikuwa pale pia yote yaona hapa hapa. Masala kuna mengine kuchagua spouse, sababu hizi takriban zafaa ni kila topic nataka siku nzima hapa, lakini sijaribu kutaja ruhusu masail sasa zile key points, kisha wewe from there waweza kupata kama sasa Sheikh Hamza alikwambia, kisha wewe mwenyewe waweza wewe mwenyewe ufanye research zile amekwambia hali 14 ya kwako uwe ni zipi hali hizo, pengine kwa wewe si sharifu na kama hii kama hali ni zipi?
Important.
Na vile ambao mwanamke apata chache ni zipi? Ni wewe kama mwanamke uende kisha uje, sababu sisi subhanallah, mimi niliwahi kuhudhuria mkutano haya njia wazungu wanafanya masala gender, akatoka msichana ambaye hijabu alhamdulillah, lakini yeye ndio wa kwanza kutukana sisi katika Uislamu hatufanyi hivi, sisi katika Uislamu ni hivi, Uislamu ume discriminate wanawake, Uislamu hivi, Uislamu hivi. Mimi nikataja mfano nikamwambia Amerika 100 years ago ilikuwa mwanamke hana haki ya tamalluk, hana haki ya yeye kuown kitu. Uislamu 1400 years ago mwanamke ameonyesha subhanahu wa ta'ala haki yake yeye kila kitu kumiliki. Kule mwanamke kuwa hana haki kutarashah katika intikhabati, na kwengine hata hana haki ya kuvote. Na wao haya mingi ni media tu. Wewe nenda fuata, ingia internet, angalia UK na German, cases nyingi zinazokuja katika polisi ni zipi? Ni za abuse wanawake. Wao wenye kuamini haya mambo wao ndo. Lakini sisi tunaona yale mazuri yetu ni wachache kupata mwanamke katika Uislamu anatoka atetea, yani kweli mwanamke katika Uislamu wingi utaona ni mwanamume ndio atoka kutetea mwanamke, sio? Atakana wanawake watoke. Kuna mengine yani ni mambo anaweza kusema emotionally hawezi kuikubali, na mwanamke atoke aseme kwa wake wanne, yani atakubali ndio ni dini, lakini mimi kwangu sikubali, sio? Lakini kuzungumza masala kama haya ya mirathi na mengine, ala kulli hal, yani naona nimerefusha na hapa sasa tuna khitamu kabisa.
Allah.
Sheikh wetu kiongozi wetu Sheikh Mubarak yeye ndo atamaliza, pengine wa time niliyopanga maswali. Tuswali kwanza.
Kuswali
Kwa marefu acha aulize kama kuna questions, alafu Sheikh Mubarak atazijibu na afunge kama 10 minutes.